Info Channel. Subscribe now.
Dunga Mawe, Ngoma Nagwa.
Ula ula msamba mbelenya, miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Noma sana. Leo ni siku ambayo tunawakumbuka lakini pia tunawaenzi majasiri ambao wametengenezea njia, wameichonga barabara. Kwako wewe ni nani ambaye alikuwa ni kishawishi kikubwa cha kuweza kuingia kwenye hii tasnia kwa ujumla? Kati ya hawa ambao tumekutana nao, picha zao zimewekwa maeneo haya.
Cha kwanza niseme wengi, lakini pia zaidi kabisa ni marehemu Kanumba. Ni mtu ambaye ameni-inspire sana kuingia pia kwenye industry, na ndio alikuwa ananipa nguvu kubwa sana ya mimi kuingia kwenye industry. Yeah.
Sawa. Tamasha hili lina maana gani pia kwenye upande wa tasnia, hasa kwa vijana ambao hawakuweza kuona kazi ama hawakuweza kuona jinsi ambavyo waliotangulia mbele ya haki walivyokuwa wanafanya kazi zao za sanaa?
Cha kwanza niseme hii ni kumbukumbu, sio leo tu. Tukumbuke kwamba haya ni maisha endelevu. Kwa hiyo kama ni maisha endelevu, kwa hiyo naamini kwamba hata watu ambao walikuwa hawajaona hichi ambacho kimetendeka leo watataka kwenda kufuatilia ama kujua, je, hawa walikuwa wakina nani kwenye this industry? Yeah.
Kwenu nyie pia kuna haja ya kuwa na mwendelezo wa tamasha kama hili?
Yeah, muhimu kwa sababu hata wenzetu wa Marekani wanafanyaga kumbukumbu ya wasanii wao, yeah, hivyo. Yes.
Kuna kile ambacho mnajivunia kutoka kwao?
Kikubwa sana. Huu umati wote umekuja kwa sababu ya watu ambao wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema tunamshukuru Mungu. Yeah. Huu ni mwanzo, lakini pia naamini Mungu atazidi kutia baraka kwa sababu leo hii tunazungumzia watu ambao wametangulia. Kesho nitakuwa mimi hapa na mimi ukiangalia ni msanii. Hivyo.
Unafanya filamu lakini pia unafanya music, unafanya muziki wa singeli. What next? Nini ambacho tunakitegemea kwa Ngoma Nagwa kwenye hivi vyote viwili?
Mimi naamini ni matokeo makubwa. Lakini pia ni Mungu na ndugu zangu ambao wako Uswahilini ambao wananiangalia mimi kama rais wa Masela, kama ndo kuku wa kienyeji, kiongozi digala kubwa la maadui la Masela. Nawaambia kabisa, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili mambo yazidi kuwa mazito. Yeah.
Sawa, swala la kizushi kidogo. Leo tumeona sasa hivi ufanye kazi na anko wako Mkojani. Leo ameona kuna haja ya kumuita Ngoma Nagwa kufanya naye jambo fulani. Uko tayari ama
Mimi sitaki tuizungumzie hiyo issue.
tuitupe pembeni? Sawa. La mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana mashabiki zangu, zungumzia kuhusu series yetu mpya inaitwa Msala.
Unafanya poa?
Ehe, hiyo ndo series yetu mpya inaitwa Msala. Hivi karibuni tumeitoa. Kwa hiyo watu wangu, mashabiki zangu, njooni kwanza tuangalie tunavyofilimba ulembe machizi. Salute. Asalala.
Noma sana.
Yeah, noma sana.